A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu ambayo tunaishi ni mambo ambayo yanatukumbusha akhira, ni mambo ambayo yanatukumbusha uwepo wa Mungu, ni mambo ambayo yanatukumbusha mauti, yanatukumbusha kifo. Miongoni mwa hayo mambo mojawapo ni iyadatul maridh, ni kuwatembelea wagonjwa. Tunakili maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ya kwamba idha dakhala ahadukum ala maridhin falyusafihahu, mmoja wenu pindi akienda kumtembelea mgonjwa, basi akifika amsalimie vizuri, ampe mkono, ampe maneno mazuri, amtembelee akiwa na maneno mazuri ameandaa ya kwenda kumliwaza, ya kwenda kumfanya mgonjwa asijisikie vibaya. Waliyadha yadahu ala jabhatihi, na aweke mkono wake juu ya paji lake la uso. Waliyasaluhu kaifa huwa. Bwana Mtume Muhammad anatufunza ni jinsi gani tunapotembelea wagonjwa tuwafanyie nini. Kwa hivyo unapofika, kwanza umpe mkono, uweke mkono wako kwenye paji la uso lake, alafu umuulize vipi hali yako, unaendeleaje? Lakini baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad anasema waliyunsi lahu fil ajal, na ampe maneno ambayo kiasi ambacho kwamba huyo mgonjwa hatofikiria mauti. Mgonjwa huyo fikra zake hazitoenda katika mauti. Ampe maneno mazuri. Waliyasaluhu an yad'u lahu. Aha, nisimame kidogo hapa ndugu zangu. Tunapotembelea wagonjwa, anasema miongoni mwa mambo ambayo ni mazuri tutakiwa tuyafanye, tuwaombe wagonjwa wao watuombee dua. Kwa sababu gani? Kwa sababu dua ya mgonjwa anapokuombea wewe, dua hiyo moja kwa moja ni kama dua ya malaika. Angalia Bwana Mtume Muhammad anavyotuambia, fa inna duaa almaridhi ka duaa almalaika, hakika ya dua ya mgonjwa ni kama vile dua ya malaika. Allahu akbar. Kwa hivyo tunapotembelea wagonjwa, kwanza twende na maneno mazuri, maneno ya kupendeza, tusiwakatishe tamaa wagonjwa kwa maneno mabaya. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad anatufunza tukishafika pale kuwatembelea wagonjwa, kwanza tuwaweke mikono yetu tuiweke kwenye mapaji yao ya uso, alafu tuwape mikono, tuwasalimie vizuri, tuwape maneno mazuri, maneno ambayo yatawapa faraja. Tusiwe kama watu wengine ambao wanatembelea wagonjwa, wakishafika kishamuona mgonjwa hali yake ni mbaya, huyu ana siku mbili, huyu ataiaga dunia. Unamkatisha tamaa mgonjwa. La, Bwana Mtume Muhammad anatufunza tukitembelea wagonjwa tuwape maneno mazuri. Lakini si hivyo tu, tuwaombe wagonjwa wao ndio watuombee dua sisi, kwa sababu dua ya mgonjwa ni kama vile dua ya malaika. Lianna dua almarid ka dua almalaika, kwa sababu dua ya mgonjwa kama vile dua ya malaika anavyo kuombea wewe Muislamu au mtu mwingine yoyote yule ambaye si Muislamu. Walhamdulillahi rabbil alamin.